Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz pamoja na mwigizaji wa filamu huko nchini Nigeria, hapa namzungumzia Diana Eneje, baada tu ya tetesi za mahusiano yao kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wengi walidhani hii story ni ya uongo na wengine wakiwa wanadai huenda Diamond Platnumz hakutilia maanani kama ambavyo watu wametilia maanani kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nikukumbushe kidogo ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka msanii Diamond Platnumz akawa anahusishwa na huyu mwanadada Mnigeria huyu Diana Eneje. Ikumbuke wazi hivi juzi kati ilikuwa ni ndoa kati ya Priscilla pamoja na msanii Jux ambayo ilifanyika pale Lagos nchini Nigeria, na tulishuhudia mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz aliyafanya pamoja na huyu mwigizaji wa filamu Diana Eneje. Tulishuhudia walikuwa wanacheza mziki kwa pamoja, lakini pia namna ambavyo walikuwa wakiwasiliana, basi watu wengi wakawa wamevutiwa sana na huyu mwanadada, na msanii Diamond Platnumz akatangaza waziwazi kuwa anahitaji kuoa mwanamke wa Kinigeria, lakini alidai ni mke wa pili, yani mke wa kwanza ataoa Tanzania, lakini mke wa pili atakwenda kuoa Nigeria. Sasa baada ya hiyo story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wanajiuliza inakuwaje kuwaje msanii Diamond Platnumz anatangaza kuoa, na huku tunafahamu mahusiano yake bana ni msanii Zuchu, na wawili hawa wamedumu kwa takribani miaka 3.5. Tunaweza kusema Zuchu amemvumilia msanii Diamond Platnumz kwa kipindi chote hicho kirefu kwa matumaini makubwa kuwa atakwenda kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Lakini imewashangaza pia wengi kuwa ni kwa nini Zuchu hakuhudhuria ndoa ya Jux pamoja na Priscilla na kumwacha msanii Diamond Platnumz kwenda kuhudhuria ndoa hiyo akiwa peke yake. Na jana niliwaletea habari kupitia chaneli hii hii ya Bongo Choice kuhusiana na Mange Kimambi baada tu ya kutoa sababu za Zuchu kushindwa kuhudhuria ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, na sababu kubwa unaambiwa Diamond Platnumz alimkataza kabisa Zuchu na kudai kuwa anahitaji kwenda peke yake katika hiyo ndoa, na watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, kwa nini Diamond amgomee Zuchu kuendelea kuhudhuria hiyo ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Na ukiangalia Mange anadai mpaka sare walikuwa tayari wamekwisha shona na walifanana kabisa, yani nguo ya Zuchu pamoja na Diamond ilikuwa imefanana vizuri sana, na tunaweza kusema basi wangekuwa mastawa hapa Bongo ambayo wamehudhuria hiyo ndoa waliopendeza zaidi. Na baada ya Mange Kimambi kutoa hiyo taarifa basi watu wengi ndipo akili ikatujia kuwa Diamond huenda aligoma kuenda na Zuchu katika ndoa ya Jux pamoja na Priscilla kwa sababu alifahamu waziwazi kuwa anahitaji kuwa karibu na huyu mwanadada Diana Eneje, kwa sababu unaambiwa mahusiano yao hayajaanzia tu katika ndoa ya Jux hapo juzi kati, bali unaambiwa hata kipindi Jux pamoja na Priscilla wameanza mahusiano yao basi Diamond Platnumz alikutana na huyu mwigizaji wa filamu Diana na walifahamiana kwa kipindi kifupi tu. Sasa kukutana tena katika harusi hiyo ya Jux na Priscilla ilikuwa ni kama vile awamu nyingine ya kukutana kwao, na ndiyo maana wakaamua kujiachia kwa kucheza mziki. Lakini pia stori nyingi zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya Diamond kuonekana akiwa amepiga picha ya pamoja na huyu mwigizaji wa filamu huko nchini Nigeria, na unaambiwa ni rafiki kipenzi wa Priscilla. Sasa stori kubwa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Picha hiyo ikiwa inaonesha amepiga picha na huyu mwigizaji wa filamu Diana Eneje, na picha ambayo ameipiga basi unaweza kuona ni kwa namna gani wamedumisha Uafrika fulani. Kama inavyoonekana hapo, hiyo ni picha ambayo Diamond amepiga na huyu mwigizaji wa filamu wakiwa wamevalia vazi la kitenge, yani wote wamevaa vitenge. Sasa baada ya hiyo picha kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat, watu wengi wamekuwa wakiongea maneno na kujiuliza kuwa ni kwa nini Diamond Platnumz anafanya haya mambo na huyu Mnigeria, na huku Zuchu akiwa kama vile anaangalia tu na watu wengi wakawa wanamuonea huruma sana msanii Zuchu huenda anapitia kipindi kigumu. Sasa Diamond baada tu ya kuposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Snapchat bana aliandika my future wife, Yani caption akaandika my future wife. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na huyu mwigizaji wa filamu. Mwanzoni kabisa watu walidhani huenda Diamond Platnumz alimchukulia tu kama rafiki, lakini kwa sasa hivi hali inavyoendelea mbele basi inatuthibitishia kuwa Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa wa kumuoa huyu Mnigeria Diana Eneje, kwa sababu namna ambavyo amepiga hii picha na caption ambayo ameiandika kuwa my future wife, basi inatudhihirishia kuwa msanii Diamond Platnumz amevutiwa na Diana na kwa sasa hivi anahitaji kumuoa. Lakini pia tuna kitu ambacho tunaweza kusema Zuchu kwa sasa hivi ana kitu cha kujifunza, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond Platnumz amempiga matukio mengi sana, na Diamond aliwahi kuiongea hii kauli mara kadhaa akiwa katika interview zake na kudai kuwa yeye akimchoka mwanamke basi amfukuzi, bali anampiga matukio mpaka mwanamke huyo ataamua kumwacha yeye peke yake. Lakini tunaweza kusema msanii Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye ana mapenzi ya dhati sana kwa msanii Diamond Platnumz. Licha ya kwamba Diamond amempiga matukio mengi lakini Zuchu yeye binafsi ameamua kutulia na Diamond na ameamua kumvumilia kwa yote yale ambayo anapitia. Mfano mzuri tunaweza kuona yule mchepuko wa msanii Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Miss Rita. Tulishuhudia mambo mengi sana ambayo alimfanyia Zuchu, lakini baadaye Zuchu aliamua tu kumsamehe msanii Diamond Platnumz na kuendelea na maisha mengine. Unaweza kuona Zuchu ni mwanamke wa namna gani ambaye anaweza kumvumilia Diamond Platnumz kwa mambo yote haya ambayo anamfanyia. Na kwa sasa hivi ni huyu mwigizaji wa filamu mkubwa huko nchini Nigeria ambaye anatamba na msanii Diamond Platnumz kila Diamond anapokuwepo basi unaambiwa huyu mrembo yupo karibu naye, na siku ya leo wamepiga picha za pamoja kama ambavyo inaonekana hapa. Msanii Diamond amepiga picha na huyu Diana Eneje na wakaposti, na msanii Diamond Platnumz akaandika caption my future wife. Unaweza kuona ni maumivu kiasi gani ambayo Zuchu anayapitia kwa kipindi hichi, kwani msanii Diamond Platnumz mambo ambayo amekuwa akimfanyia ni mambo magumu sana kwa Zuchu kuyameza. Lakini kwa upande wa mashabiki baadhi ya mashabiki wanadai kuwa huenda msanii Diamond Platnumz kuna project mpya ambayo anataka kuileta, kwa sababu ukiangalia vazi ambalo amelivaa pamoja na huyu mrembo Diana Eneje, basi unaweza kuona ni vazi fulani hivi la kitenge. Sasa huenda basi kuna kama promotion fulani au tangazo fulani ambalo wanataka kulifanya na huyu mwigizaji mkubwa wa filamu huko nchini Nigeria. Huenda hii ikawa tu ni kiki, lakini pia huenda ikawa ni tangazo ambalo wanalifanya tu kati ya Diamond pamoja na huyu mwigizaji mkubwa wa filamu huko nchini Nigeria. Bado majibu kamili hayajapatikana kwamba ukweli upo wapi, kuwa Diamond Platnumz yupo kimapenzi na huyu mrembo wa Kinigeria au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa msanii Diamond pamoja na huyu mwanadada Diana Eneje. Lakini pia kama kuna chochote kimetokea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kama ambavyo watu wengi wanadai kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawa watu bana wameachana, basi Zuchu asingekaa kimya, angeamua kusema kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu mashabiki zake waweze kufahamu ukweli. Na imekuwa ni kawaida ya msanii Zuchu kuongea kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia kibaya au kizuri, hajawahi kabisa kuficha. Yeye ni mtu wa kutoa tu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.